Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha imeanza kusikiliza hoja za rufaa ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyomfunga miaka 30 aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai ole Sabaya pamoja na wenzake wawili ambao ni Silvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Akiwasilisha sababu za rufaa, wakili wa mshtakiwa wa kwanza Majura Magafu mbele ya Jaji Sedekia Kisanya amesema sababu za rufaa ziko 14 na kusema hakimu aliyetoa hukumu hiyo hajafanya uchambuzi wa kina kwenye ushahidi uliotolewa, na kama angefanya uchambuzi angegundua hati ya mashtaka haijakidhi vigezo na kwamba ushahidi uliotolewa hauendani na hati ya mashtaka. Akiainisha makosa hayo, amesema majina yalikosewa ikiwemo jina la Lengai ole Sabaya, ambapo jamhuri walisema tarehe 12 ya mwezi wa 8 2021 jamhuri waliomba kurekebisha jina hilo, jambo ambalo sio sahihi. Ameongeza jina la mshtakiwa watatu alikana jina lilokuwa likionekana kwenye hati ya mashtaka, ambapo ushahidi wa kukana jina hilo ulionyeshwa mahakamani hapo. Utata mwingine amesema ni kuhusu eneo lililotokea tukio, ambapo jamhuri ilieleza lilitokea mtaa wa Bondeni, huku mashahidi wakisema limetokea mtaa wa Sokoni, na baada ya upande wa mashtaka kuona kuna utata walimuita shahidi wa 11 Detective Constable James ili aweze kutatua tatizo hilo. Mbali na hapo, hati ya mashtaka inatakiwa itaje majina ya walalamikaji, ambapo katika hati hiyo inaonyesha walalamikaji walikuwa watatu, ambao ni mlalamikaji wa kwanza Bakari Msangi, wa pili Ramadhan Ayubu na watatu Muhammad Saad Hajirini, ambapo amedai anashangaa shahidi wa kwanza na watatu wanakuwaje walalamikaji wakati hawajawahi kuandika maelezo polisi. Ameongeza kuwa hakuna mahali popote ambapo ilitajwa na Venance Bwakisa ambaye ni mpelelezi wa wilaya ya Arusha ya kwamba aliwahoji shahidi wa kwanza na watatu, ambapo hakimu angefanya upembuzi angegundua kasoro hizo. Magafu amedai gwaride la utambuzi lililoandaliwa na polisi linadai kwamba mshtakiwa watatu waliweza kutambuliwa, jambo ambalo si la kweli, kwa kuwa shahidi Bakari Msangi alimtambua Deogratias Peter kwenye gwaride la utambuzi, ambapo amesema inakuwaje mtuhumiwa huyu hakushtakiwa, na unapogundua ushahidi wa mashtaka unakinzana na mashahidi inaonyesha ya kwamba mashahidi hao walikuwa wametengenezwa. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 16, 2022 ambapo mawakili wa rufani wataendelea kutoa hoja za rufaa katika mahakama hiyo. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.